Mwana HAS_BILLION, of course tumekuwa tukiona sana kwenye mitandao ya kijamii, especially kwenye upande wa account ya Instagram ya CARRY_MASTORY. Amekuwa sana akimsupport Harmonize kiasi kwamba baadhi ya watu wanahisi Diamond Platnumz ni kama vile anachukiwa ama CARRY_MASTORY amekuwa akilipwa na Harmonize kwa lengo la kumpamba na kumkuza na kwa namna moja ama nyingine pia kuweza kumshusha Diamond Platnumz. And I say man, inabidi nilifuatilie hili kwa undani zaidi niweze kutambua ni kwa nini CARRY_MASTORY labda huenda kuna jambo ambalo linaendelea baina yao kati yake yeye pamoja na Harmonize, na ikanibidi pia niweze kuchambua kwa undani especially kwa kutafuta moja kati ya watu ambao wanafanya kazi, lakini pia ni kakake na CARRY_MASTORY, na akaweza kufafanulia kwa nini CARRY_MASTORY anaposti sana Harmonize na kwa nini pia CARRY_MASTORY maposti ambayo anaweka sana kwa social media platforms yanaonekana kama vile kumponda Diamond Platnumz. Na kwa upande wake of course hiki ndicho ambacho ametuambia.
CARRY_MASTORY anasakamwa sana mitandaoni, like anampenda sana Harmonize, hampendi Diamond, kila siku ni yeye kumponda Diamond. Wewe upo naye sana karibu, unalizungumziaje hili?
Ah, no, it's all about entertainment. Unajua bana, sasa hivi bana mambo yamebadilika sana. Entertainment, kila mtu amekuwa na staili yake ya kuja kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo CARRY_MASTORY naye amekuja na staili yake. Hiyo ni staili yake ya kipekee.
Ya kwamba staili yake ni kumchukia
Ah, hamchukii. It's all about entertainment. Kama unakumbuka Harmonize ametoa nyimbo yake ya Ushamba. Alimweka yule Diamond fake kwenye nyimbo yake, na kama uliangalia aliwahi kwenda Insta Live akazungumza kwamba jamani, hivi vitu sio kwamba tunakuwa serious, sometimes ni kuentertain. Yani unajua bwana, sasa hivi industry inataka mapicha picha kidogo, unajua hapataki kupoe.
ya moto.
Kwa hiyo inabidi watu Instagram pachangamke, pasiwe pamelala.
Ya, niko hapa mbele yenu na kaka mmoja hivi handsome handsome, kama ambavyo mnaweza mkawa mnamwona. Mambo poa poa.
Fresh inakuwaje?
Roger, hebu naomba uniambie umekuja kwenye hili tukio, nini una expect labda kutoka kwa hao watu?
By the way, Cheka Tu ni brand ambayo ni kubwa na hakuna asiyejua katika swala la uchekeshaji sasa hivi kitanzania Cheka Tu wamekuja vizuri sana. Tumeona baadhi ya mastaa wakubwa kutoka Kenya, mastaa wengine kutoka Uganda kama ulivyoona Eric Omondi leo yuko, MC Jessy naye yuko hapa. Ni kitu ambacho swala la comedy Tanzania linazidi ku grow up. Ndio maana umeona watu wengi sana wamekuja kushuhudia tukio kubwa kama hili. Na kama unavyofahamu pia mwaka 2021 kwanza ndio unaanza. Kwa hiyo jinsi ambavyo tuliona mwaka 2020 mpaka this time around 2021 tumeona jinsi ambavyo Cheka Tu imezidi kuwa ina grow up, na hii sio mara ya kwanza jamaa kufanya, unajua wamekuwa wamefanya mara kwa mara na wamekuja kuibadilisha kabisa tasnia ya Cheka Tu, I mean Cheka, I mean uchekeshaji kwa Tanzania. Ni kitu ambacho pia tunajivunia. Tumeona pia baadhi ya kwa upande wa tasnia wa mziki wamekuwa wakifanya vizuri, lakini pia na wao jamaa wameamua kufanya revolution, wanakuja kuleta mapinduzi tofauti kabisa. So wasanii wa mziki kwa upande wa Bongo Flava wajiangalie sana. Hawa jamaa wanakuja ku take over. Niamini mimi.
Okay, wewe ni miongoni mwa watu ambao wamefika leo kuwapokea kama ulivyosema, lakini pia natamani nifahamu umeenda leo kumpokea Eric Omondi, umempokea mtu mwingine pengine, lakini pia na imani Cheka Tu imefanyika pia mwezi uliopita I guess. Tofauti ya mapokezi yale na haya ya leo na hiki kinachoendelea ni ipi?
Mapokezi ya safari hii yatakuwa ni ya moto. Unajua wakati niko airport pale nilikuwa najaribu kupiga piga story na Eric Omondi. Amesema yani this time around kama amepania sana tofauti na mara ya kwanza. Unajua mara ya kwanza anasema alikuja yeye peke yake tu, ni msanii ambaye pia naamini ni mchekeshaji pekee ambaye ametoka nje ya nchi Kenya, lakini pia hapa kuna wachekeshaji wengi sana wakina MC Jessy. Unajua MC Jessy ni msanii, ni mchekeshaji mkubwa sana kule Kenya. Kwa hiyo Eric Omondi inaonekana ni mtu ambaye pia amepania sana tena sana sana. Kwa hiyo leo Cheka Tu itakuwa ni ya kipekee, na hivyo pia kama unavyojua pia Cheka Tu wamepania kwa sababu wanataka kuanza mwaka kivingine kabisa.
Lakini pia mimi nilivyofika hapa nilikuta watu wengi sana wamejaa huko nje, ni hapatoshi. Kama unavyoona sasa hivi ukumbi ni umejaa. Wewe tafsiri ya hiki kitu ambacho unakiona hapa au unakiona hapa kama mdau wa comedy ni ipi?
Imeonyesha ni jinsi gani ambavyo wanafanya mapinduzi kama nilivyokuambia mara ya kwanza. Unajua Cheka Tu ni brandi kubwa sana mtu kama Koi ni mtu ambaye amethubutu. Unajua wakati Koi anaanza anza watu wanamchukulia chukulia poa. Walikuwa hawaamini kama anaweza kafanya kitu kikubwa kama hivi. Yaani siku hadi siku anaendelea anazidi kuwa prove watu wrong kwamba bana Tasnia ya uchekeshaji ni tasnia ni nyingine kabisa, na you never know, pia Cheka Tu labda inaweza ikaenda nchi zingine jirani kama Kenya, Uganda na Burundi. By the way, yeah, you never know, pia nchi zingine Zimbabwe, umeona kuna Afrika Kusini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia tunajivunia kwa upande wa uchekeshaji hapa Tanzania. You never know, pia tunaweza kuona wachekeshaji wengine wakubwa kabisa, watu kama Masanja Mkandamizaji wanaweza kaja wakatamani pia kufanya vitu kama hivi.
Sasa unawaambia nini watu ambao wanasema Cheka Tu haipendi kwa mtazamo huu au kwa sura hii ambayo unaiona?
Haipendwi vipi sasa? Wewe mwenyewe leo
Haipendwi. Yes, mimi naona ndio nimeona nimekuwa surprised like wow, kumbe watu wanapenda hivi. Ni tofauti na ambavyo unaweza ukaona kwenye mitandao unachukulia kwa udogo sana. Lakini sasa hivi mimi binafsi nimedhihirisha ukubwa wao. Wewe unawaambia nini watu hao?
wasichukulie poa tu vitu bwana. Unajua mtu akiwa anaiona tu kwa nje anaweza akawa anaitafsiri kama ambavyo umesema kwamba watu Cheka Tu hawaipendi, lakini akija humu ndani ndio utaamini kwamba Cheka Tu ni kitu kingine tofauti kabisa. Yaani mtu ambaye pia atazama sasa hivi akubali asikubali, Cheka Tu inapendwa sana. Tena haijalishi ni mtu wa level gani. Unajua watu wanaamini kwamba Cheka Tu mtu anayekuja hapa ni mtu ambaye mwenye level ya juu. Hata watu wenye level ya chini pia wapo humu ndani wanakuja kushuhudia. Unajua bana, tuna watu tuna stress nyingi sana, maisha magumu, mambo hayaendi. Ifike pahala tutakuja sehemu kama hizi inabidi tuna relax kidogo, tunacheka, mbavu zinavunjika kama hivyo.
Alafu ujue mimi nafanya entertainment, napenda watu wafurahi. Nikimzungumzia Carry nitakuwa nimekosea?
Ukimzungumzia nani?
CARRY_MASTORY.
Sasa hayo mambo mengi.
Nahitaji nifanye hivyo. Ujue kwa sababu gani?
Wanamzungumzia kwa namna gani?
Kwa namna ya kwamba CARRY_MASTORY anasakamwa sana mitandaoni, like anampenda sana Harmonize, hampendi Diamond, kila siku ni yeye kumponda Diamond. Wewe upo naye sana karibu, unalizungumziaje hili?
No, it's all about entertainment. Unajua bana, sasa hivi maana mambo yamebadilika sana. Entertainment, kila mtu amekuwa na staili yake ya kuja kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo CARRY_MASTORY naye amekuja na staili yake. Hiyo ni staili yake ya kipekee.
Ya kwamba staili yake ni kumchukia Harmonize
Hamchukii. It's all about entertainment. Kama unakumbuka Harmonize ametoa nyimbo yake ya Ushamba. Alimweka yule Diamond fake kwenye nyimbo yake, na kama uliangalia aliwahi kwenda Insta Live akazungumza kwamba jamani, hivi vitu sio kwamba tunakuwa serious, sometimes ni kuentertain. Yaani unajua bwana, sasa hivi industry inataka mapicha picha kidogo, unajua hapataki kupoe.
ya moto.
Kwa hiyo inabidi watu Instagram pachangamke, pasiwe pamelala.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.